Comrade Sanjif oye! HR oye! Kagera Sugar Limited oye! Nimefurahi sana kukuona CEO wetu wa Kagera Sugar ukiwa sambamba na HR, lakini viongozi wetu hawa kwa kuruhusu michezo hii ya kuwaunganisha vijana ifanyike kwenye maeneo haya. Tunajua Kagera Sugar ni sehemu ya uzalishaji mali, lakini wewe na wenzako mkakubali hii shughuli iendelee katika eneo ambalo ni la uzalishaji mali. Moja, nitoe dharura ya katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa CCM, Comrade Jokate Mwegelo, na alitakiwa awe hapa, lakini kwa sababu leo tulikuwa na Mei Mosi ya kitaifa Singida, hakuweza kufika kwa sababu pale palikuwa na protocol ya Mheshimiwa Rais, nao wakaenda kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini Comrade Jokate akaniambia, mwenyekiti, ulienda nusu fainali. Waswahili wanasema heri nusu shari kuliko shari kamili. Uliahidi nitakwenda, sijaenda, inabidi uende kwa niaba yangu. Na mimi nikasema nije kuungana na kamati kuweza kuwatia moyo, mimi niwatakie mchezo mwema. Lakini nilikuwa nateta na mwenyekiti, nikasema kwa heshima ya jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana wa CCM, nikawa nauliza zawadi zetu zikoje, nikapewa zawadi za makundi matatu: mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu. Mshindi wa kwanza nikaambiwa atapata shilingi milioni 2,500,000. Na mimi nikasema kwa niaba ya Umoja wa Vijana wa CCM wa mkoa wa Kagera tutaongeza shilingi 500,000 ili waondoke na milioni 3. Lakini pili nikauliza zawadi ya mshindi wa pili, nikaambiwa ni shilingi milioni 2. Na mimi nikasema nitaongeza zawadi kwa mshindi wa pili, badala ya milioni 2 aondoke na milioni 2.5. Lakini vile vile zawadi za mshindi wa tatu nikaambiwa milioni 1.5. Na mimi nikasema inabidi niongeze zawadi, badala ya kuwa milioni 1.5 nao waondoke na shilingi milioni 1, milioni 2. Kwa ujumla nitakabidhi shilingi milioni 1.5 ili ziweze kutunisha zawadi za washindi wetu hawa watatu. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Samia oye! Baada ya kuyasema hayo, tuwatakie mchezo mwema, mcheze mkiamini kwamba mchezo ni udugu, mchezo sio vita, mchezo ni kudumisha umoja na mshikamano. Baada ya hayo niseme Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana.